Cha kwanza mimi naitwa Boko Mkandawire, mwenyekiti wa chama cha madereva wa tanki huko upande wa Malawi, inaitwa Bulk Vehicle Operators Trade Union.
Ndio. Ndio. Naam.
Sisi tuna mgomo kutoka tarehe 7 kwa sababu ya ishu mbili. Ishu ya kwanza kama tulivyoandika kwenye kibarua kusema kwamba tunasema total dominance of foreign transporters in ferrying fuel for Malawi.
Mm.
Kazi za mafuta zinabebwa na watu wa nchi zingine wakati wenye nchi wa Malawi hawabebi.
Ndio.
Kwa mfano, mafuta ya Malawi saizi wanayobeba sio wa Malawi, ni watu wa nchi zingine.
Naam. Ndio.
Cha pili tunasema overstaying of tanker drivers of Malawi in different ports.
Naam. Mm.
Madereva wa Malawi wakienda kila sehemu kupakia mafuta, wakienda Tanzania, wakienda Msumbiji, wanakaa zaidi ya wiki 3 kusubiria kupakia.
Naam. Ndio.
Kwa mfano sasa hivi tunavyosema, kuna watu wamekaa miezi miwili wapo Tanga wanasubiri kupakia mafuta, mpaka leo wengine bado wapo Tanga zaidi ya miezi miwili.
Ndio. Mm.
Tumejaribu kuongea na serikali yetu ili tupate majibu, lakini tumekosa.
Ndio.
Ndio maana tumeamua kuwa na mgomo kutoka tarehe 7 ili tupate msaada, watusikilize shida zetu, watusaidie.
Sawa, ni kwa muda gani pengine hizi changamoto zimekuwa zikilalamikiwa kabla ya kufikia uamuzi wa kugoma kama taarifa inavyosema?
Sisi tumesubiri zaidi ya miezi 3 tulivyoanza kuongea nao.
Naam. Na mgomo unahusisha madereva wa Malawi peke yake au wa nchi zipi?
Huu mgomo kama tulivyoandika humo ni kila gari ambayo inabeba mafuta haitakiwi kutembea kuja huku au kupeleka mafuta sehemu yoyote.
Mm. Okay.
Ni mgomo wa gari ambazo zinabeba mafuta kuleta nchi ya Malawi au kutoka sehemu yoyote kupeleka.
Ndio. Ni hatua gani au ni hatua zipi ambazo mnapenda nyinyi pengine serikali ichukue ili kulinda madereva wazawa hasa wa Malawi kama wanavyosema wanachukua muda mrefu zaidi wakienda kupakia?
Cha kwanza, tunajua hivi tunabeba mafuta kutoka nchi kama Msumbiji, Tanzania, inabidi mpaka wenye nchi, lakini kazi si kwamba sisi nchi ya Malawi tukose hata percentage yoyote tusubiri mafuta,
Ndio. Mm.
na serikali itusikilize na sisi tupe kazi.
Ndio.
Kama hiyo ni kazi tugawane, sisi wananchi tubebe, wenzetu na wabebe, tuwe wote tunabeba mafuta tunazunguka. Sio kwamba gari za Malawi zinakaa tu kusubiri, gari zingine zinazunguka na mafuta.
Ndio. Ndio.
Hayo mambo ndio sisi kama wananchi wa Malawi tunapenda.
Mm. Sasa umesema kwamba madereva wa Malawi ndio wanachukua muda mrefu zaidi hasa wanapokuwa wanapakia mafuta kwenye hizo nchi mbili ambazo umezitaja kwa maana ya Tanzania, pengine Dar es Salaam na Tanga.
Madereva wa Malawi tu wakienda sehemu yoyote, sio Tanzania peke yake, hata wakienda Msumbiji
Yeah, of course ndio nilikuwa nazungumzia hizo nchi. Sasa ni
wanakaa zaidi ya wiki 3 bado hawajapakia, wanasubiri.
ndio. Sasa pengine nyinyi mmeamua kuunganisha sasa mgomo kwa madereva wote wa yeyote, kwa dereva yote ambaye anapakia mafuta awe wa Tanzania au wa Malawi, lazima ahusike kwenye mgomo. Ili kwa upande wenu nyinyi mnaona limekaaje?
Kwanza tuseme hivi, Watanzania hata wa Msumbiji kutembea nchi yao kama huko Tanzania au Msumbiji tunawaruhusu, lakini wanavyoingia huku Malawi wanatakiwa waifuatilie hii sheria.
Ndio. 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 Sasa ucheleweshaji huu ambao unauzungumzia pengine ulikuwa unaathiri vipi afya ya madereva lakini pia usalama na kipato chao kwa ujumla?
Madereva wengi wanaumwa wakati wako sehemu kama hizo.
Ndio.
Kwa mfano, kuna kipindi walienda Msumbiji, kule Msumbiji kulitokana na ugonjwa, watu walikuwa wanaumwa hapo kule wanasubiri kupakia.
Mm. Mm.
Okay, sasa mlishawasilisha malalamiko haya kwa mamlaka husika kabla ya kuitisha mgomo wa tarehe 7 kama taarifa inavyosema,
Tumeshajulisha.
na majibu yalikuwaje pengine?
Hawajanipa jibu lolote.
Mgomo ambao mmeutangaza kuanza utekelezaji tarehe 7 utaathiri vipi usafirishaji wa mafuta katika ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kusini?
Kila nchi kuna vyama kama nyie mnavyoongea chama cha Kata, tumewaandikia kuwajulisha wajulishe mamemba wao, watu wao, ili tarehe ikifika, hatutaki kwamba mtu aje kasema kwamba mimi sijaambiwa, sijui.
Ndio. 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 Naam.
Ndio maana tumetangaza leo, kuna siku nyingi mbele bado ya tarehe 7.
Ndio. Ndio. Okay. Sasa ni ujumbe gani ambao mnapenda kutoa kwa wadau wa sekta ya usafirishaji katika nchi ambazo zimehusika hapo, kwa maana ya hizi nchi ambazo mnapeleka mafuta lakini pia mnatoa mafuta?
Ujumbe wetu ni kusema kwamba kinachoomba tusikilizane, tufanye kitu kama watu wamoja.
Sawa. Sasa ni mko tayari kusitisha mgomo kama mazungumzo yataanza kabla ya tarehe iliyopangwa ya kuitisha mgomo?
Tupo tayari sisi kama maongezi yatakuwepo.
Pengine naomba urudie hapo. Naomba urudie hapo. Nimeuliza kwamba mko tayari kusitisha mgomo kama mazungumzo yataanza kabla ya tarehe iliyopangwa ya kuitisha mgomo?
Nimesema kwamba sisi tupo tayari, lakini kama ni maongezi yatakuwepo tuongee, tukubaliana, kila mtu asaini kwenye makubaliano ili kesho wasikageuka.
Ndio. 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 Sawa, sasa pengine nikupe nafasi ya kuzungumza na madereva. Mara kadhaa mmeshafanya hivyo, lakini mmeshaitisha migomo, lakini bado wengine tuseme hawaungi mkono kile ambacho nyinyi mnakidai. Sasa nakupa nafasi uzungumze nao kwa upana zaidi ili waweze kuelewa ni kitu gani kinachotakiwa na ni kipi kifuatwe, kipi kisifuatwe kwenye hiyo tarehe 7.
Kama madereva, kila dereva anajua kwamba tukisema kuna mgomo tunamaanisha nini.
Ndio.
Sasa afu tayari dereva anajua kwamba tukiwa kwenye mgomo tukisema gari zisitembee, ni vizuri tuamiane, tusimamishe magari yetu vizuri, si tunagombana gombana na watu, tusimame kama gari matenka ya mafuta.
Ndio. Ndio.
Ni vizuri usipeleke gari sehemu ambayo watu wamekataza, kwa sababu unajua hivi ninavyoongea kuna watu wengine ni wavuta bangi hawaelewi, mtakutana njiani wengine ni kama watu wamefanya vibaya, lakini ni vizuri tu kama madereva wasikilize afu wafuatilie.
Ndio. Ndio. Basi nakushukuru sana.
Asante sana.